Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, YAJUWE mazingatio katika Suratul Asri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa zama za alasiri. Maulama wamegawanya au wametafsiri maana ya asri wakasema wal asri ni zama na wal asri ni muda wa alasiri. Walakin kauli ya watu wengi imekuja kwa kuwa ni zama, na mwanadamu yupo katika zama siku zote. Maisha yake yote ni zama, maisha yake yote ni wakati, siku yake yote ni zama na siku yake yote ni wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa katika sehemu au zama, ujue jambo kama hilo lina umuhimu mkubwa sana. Ameapa wadhuha, ameapa na washams, ameapa na walail, ameapa na walfajri. Ujue zote hizi ni zama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuonyesha kuwa muda ni jambo muhimu. Na zama kama hii, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal insana lafi khusri, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Mwanadamu siku zote yupo katika hasara, katika kukosa faida. Anapokosa faida yupo katika hasara, na kukosa faida ni kule kutomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndo hasara kubwa, kujisahau na ibada za Mwenyezi Mungu. Na leo hii ndio sisi hujisahau na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akahusisha watu fulani ambao kwamba hawatokuwa katika hasara, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao kwamba wameamini na wakafanya mema. Hawa watu hawapo katika hasara. Kwanza ni uamini, al-imanu billahi ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumwamini ni kumwamini yeye Mwenyezi Mungu na mtume wake na kadhalika vitabu vyake, na pia uamini kadari yake, kheri yake na shari yake. Itakuwa umekuwa mu'min wa kweli. Kisha illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi. Atawaswi bil haqqi ni kuhusiana na haki. Ni lazima tuwe ni wenye kuhusiana katika haki, kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuhusia watu haki, na alikuwa akinadi kila siku akisema ya ayuhannas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipenda kuhusia watu. Kisha watawasau bisabri, na watu wao ni wenye kuhusiana kusubiri. Atawaswi bisabri, kuhusiana kusubiri. Subra, ndugu zangu Waislamu, ni aswabru, ni kusubiri katika toa. Ni lazima tusubiri katika toa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada yahitaji subra. Na tusubiri katika maasi, tuwe ni wenye kujizuia na kujikinga katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tusubiri katika akdar za Mola Subhanahu wa Ta'ala, misiba, kupatwa na misiba, kupatwa na mitihani, kupatwa na maradhi, kupatwa na majanga, kupatwa na mabalaa, zote hizi yahitaji subra. Haya ni mazingatio manne katika Suratul Asri ambayo kwamba tumeyataja. Ni ya kwanza ni al-imanu billahi, kumwamini Mwenyezi Mungu. Ya pili ni al-amalu salih, kufanya mema. Ya tatu ni at-tawaswi bil haqi, kuhusiana haki, na ya nne ni at-tawaswi bisabri, kuhusiana subra. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yazingatie mambo manne kama haya yaliyopo katika Suratul Asri ambayo kwamba yametajwa na Mola wetu Azza wa Jalla. Kwa haya machache tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana wama alaina illa albalaghul mubin.